Leo na kujuza bahati na mvuto wa nyota. Mvuto wa bahati ni mvuto unaomfanya mtu kupendwa na watu, kusikilizwa, kupata kibali, kuhusudiwa na kuheshimiwa. Mtu huyo anaweza asiwe na sura au umbo zuri sana na hata tabia za kueleweka, lakini ukashangaa watu wanampenda kupita maelezo kuliko mtu mwingine. Mtu anaweza akawa ni mzuri wa sura, tabia na umbo, lakini akawa bado hapendezi au kuvutia machoni kwa watu. Ifahamike tu kwamba mvuto wa bahati kwa mtu huja pale ambapo mtu anakuwa hana kifungo na endapo nyota yake iko swafi. Zipo faida nyingi sana ambazo unaweza ukanufaika nazo ikiwa utakuwa na mvuto wa bahati. Faida zenyewe ni kama zifuatavyo: kuweza kukiziwa haja zako kwa wepesi kwa watu. Kwa mfano, umeenda kuomba mkopo kwenye taasisi za kifedha, basi utashangaa kuona unapatiwa kwa haraka hata kuzidi waliokutangulia. Kupendwa na watu wenye hadhi. Hii hutokea unakuta mtu labda ameenda kufanya kazi sehemu kama vile Ikulu, ubalozini, kwa matajiri, alafu inatokea kupendwa na watu hao na kujikuta akitoka kimaisha. Kuweza kuuza vitu kwa urahisi. Unakuta wenzako wanalalamika kila wakati kuuza vitu vyao ambavyo huenda vikawa vizuri kushinda vyako, lakini wewe ukatangaza mara moja, kwisha habari, unauza na kupata faida juu. Kuvuta wapenzi. Kama wewe ni mwanaume, basi utakuwa ni kipenzi kikubwa cha kina dada, au kama wewe ni mwanamke, basi utakuwa unapendwa sana na wanaume, tena wale wenye maisha yao. Nguvu ya kuvuta wateja wengi kwenye biashara. Ukisema ufungue biashara hata ya kuuza karanga au vitumbua, utashangaa umati unaomiminika kutaka huduma yako, hupelekea mtaji kukua kwa haraka zaidi. Kuleta ushindi katika ushindani. Unaweza ukawa na ushindani wa biashara, michezo kama vile mpira wa miguu, kiuchumi, kesi mahakamani, basi tegemea kuibuka mshindi. Kupandishwa cheo kazini na watu kufurahia utendaji wako wa kazi. Unashangaa mtu fulani kwenye midomo ya viongozi wakubwa ofisini hakauki kumwagiwa sifa kila kukicha. Kuweza kufanya mambo magumu katika mazingira mepesi. Hapa nitolee mfano, labda mtu akitaka leo kusafiri kwenda Marekani huwa ni kazi kubwa sana, lakini wewe ukijaribu utakuta jambo lako linakwenda kwa wepesi. Pia kuweza kushawishi watu kufanya jambo fulani. Tena unaweza ukakuta wale unaowashawishi wamekuzidi uwezo wa akili, shule na hata kifedha, lakini ukiwaambia jambo basi wote wanashawishika na kulifanyia kazi, mfano wanasiasa. Vile vile vipo vitu vinavyoweza kusababisha au kuwasababishia watu wengi kukosa mvuto wa bahati na kujikuta mambo yao hayaendi na kuwa magumu. Kitu cha kwanza ni kifungo. Hapa vipo vifungo vingi sana. Unaweza kuwa umefungwa katika eneo la kazi au biashara. Unakuta kila ukijitahidi kupiga hatua 5 mbele, basi unarudi 10 nyuma, na hata kama biashara ulianza na mtaji mkubwa inakufa kabisa. Kitu cha pili ni nuksi. Mtu anaweza kupata nuksi katika maisha ikawa inamtafuna bila mwenyewe kujua. Kila unachofanya basi mwisho wake ni majanga tu. Ukipewa kitu cha watu basi lazima kirudi kwa mwenyewe kikiwa kimeharibika, au ukiweka kwenye biashara lazima upate hasara kubwa. Kitu kingine ni uchawi. Watu wengi huanguka bila kujua kwamba wachawi hufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanakumaliza katika nyanja zote za kiuchumi, mahusiano na kiafya. Pia kuna sababu nyingine ni majini wachafu. Hawa ni viumbe hatari sana ambao hupatikana sehemu mbalimbali kama vile kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu, masokoni, chooni, majalalani, baharini na kadhalika.
Pia kuna jambo la kufungwa nyota yako. Nyota ndiyo dira au taswira ya maisha yako itakavyokuwa. Ikiwa mtu atakutumia hila zake anazozijua akafunga nyota zangu au nyota zako, basi ndugu yangu, tambua kwamba atakuwa amekukwamisha katika sehemu kubwa sana. Je, mtu anaweza vipi kupata mvuto wa bahati? Kwa mtu ambaye yupo kwenye vifungo, ametupiwa uchawi, majini wachafu na nuksi, anachotakiwa kufanya ni kuoga dawa kuanzia siku ya utukufu wa cheo cha nyota yake inapong'ala au kuangaza. Kazi hiyo huenda sambamba na asili ya nyota ya muhusika, siku na saa maalum ambayo mtu huyo nyota yake hutakiwa kufanyiwa kazi hata kama akiwa mbali au bara jingine. Pia kuna pete ambazo zinaongeza bahati, zinaongeza mvuto na zinaongeza kila kitu, zinakufanya upendwe kazini, zinakufanya upendwe katika biashara, uuze sana upate mafanikio, zinakufanya pia pete hizi za mvuto kupendwa na watu mashuhuri na kujichanganya kila sehemu. Pete hizo zina nguvu kubwa na zina uwezo, na pete hizo ni za kawaida kabisa kwa kuzitazama, lakini ni pete ambazo zimejahaliwa uwezo mkubwa. Ila pete hizi huwa zinatengenezwa kwa nyota ya mtu. Mtu hutaja kila kitu kinachomuhusu na huangaliwa nyota yake, basi huweza kutengenezewa hivyo vitu.